Museveni amekuwa mad all of a sudden. Can you imagine he is saying that Indian Ocean belongs to him? Mimi hata mkidhania mimi si wazimu. Museveni ndio wazimu. I think heavy consumptions of bananas makes you a mad person. Uganda is a landlocked country. They don't have an ocean. The only thing that they have close to an ocean, it is Lake Victoria. And for your information, you always know that Indian Ocean is shared between three countries, Tanzania, Kenya and Uganda. Na sisi tukiweza sema Lake Victoria ikauke tunaweza, because the water source, the main water source of Lake Victoria, it is at Mau Forest. So Museveni, hata hii Lake Victoria tukisema ikauke, can you imagine itakauka? Alafu tena wewe, you have a small country. You know, for Kenya to fight Uganda, Ugandan military, we have to send our watchmen, security of G4S. Can you imagine tutatuma G4S waenda wapigane na army ya kwako? Can you imagine that? Na uko hapo mzee, you have become delusional. Na still watu wa Uganda watakupigia kura. Enyewe I have come to realize the problem is not Museveni. The problem is people of Uganda. Mnaketi hapo chini mnasikiza huyo mzee amezeeka hadi akili imeanza kupotea. Anawaambilia Indian Ocean. Hey! You know, mi nilikuwa nadhania watu wanaweza danganywa with the many, many big things. In 10 years time, we will build dams. We'll give each one electricity. Lakini sasa nyinyi wa Uganda mmekaa hivi mkadanganywa mtapatiwa Indian Ocean. It's okay, but let me give you a small history about Kenya and Uganda. Back in the days, Idi Amin Dada, president of Uganda then, versus Jomo Kenyatta. Siku moja aliamka na wazimu zake akasema, mpaka wa Uganda umefika pale Naivasha. Naivasha it is in Uganda. Mzee Jomo Kenyatta akakaa hivi akajiuliza, huyu anajua ni nini anacheza na yeye? Unajua sisi ni wale wazee walienda kupigana Mau Mau. Alafu then analeta hii kaupuzi hapa. What Mzee Kenyatta did, my guy, aliambia wewe Idi Amin, wewe, I have given you 3 hours u apologize ama nikukujia hapo unyo unyo. Kenyatta alikuwa nadhania Idi Amin anacheza. Idi Amin hata magari za wanajeshi zilikuwa zishaanza kuvuka boda. Naye Kenyatta ni nani? Aya, mimi sio ka kijana unitishie. Alituma wanajeshi Air Force walivurumisha. Imagine wale, because huko Uganda hakunanga Air Force na hakunanga Navy, so wanakunga tu na wale askari tu msitu msitu, you know, wale watu wa kutembea kwa mandizi, wanga wanatrainia kwa mandizi, so akianguka vibaya anaangukia kimandizi, anaanza kukua. Ndio maana akili imejaa tu mandizi every time. Hata ukiwasikiza wakiongea, there is nothing that makes sense from them. So at that particular moment, wanajeshi kuona chopa ya jeshi ikipita hivyo, vwa, walitense. Kenyatta alikuwa mchokozi, akatuma Air Force from Nanyuki Air Base, zikaenda zikapita Kampala, Jinja, zia. Idi Amin Dada aliona kama nchi yake itachukuliwa, akaambia wanajeshi rudini haraka fasta. Kupiga message ati warudi, alikuwa anapatana na wao kwa mlango wakirudi, wanaomba, if it is Kenya, that is not our business, we are not boarding. Alafu sasa kukakuja dikteta mwingine after Idi Amin Dada kuuliwa na Kaguta Museveni. Museveni sasa miaka yake mahali imefikia, ameanza kudream kukuwa wazimu wazimu, yani akili inayeyuka, saa zingine inaenda, saa zingine inarudi. Sasa it have come to his imagination that he wants to overtake Kenya. Can you imagine overtaking a country like Kenya?
You need to colonize Kenya in today's era. Oh my God. Museveni, wacha jokes. Hey, wacha jokes. You know, we have a big problem in Uganda, but cannot be resolved with these particular lies. Unadanganya watu utawaletea Indian Ocean. In fact, I made one particular maiden trip to Uganda. To be specific, I went to Jinja, but I already passed Kampala and I was asking people, how do you think about Museveni? But nilifika huko and I was like, God damn it. Kwani yenye sisi tunakuanga na propaganda online? Nipanda pale wasee, si wasee wa online sana, but they love their president because there is peace. I came to realize that before Museveni took power, there was a lot of war in Uganda. Vita ilikuwa kubwa. Walikuwa nakaa siku 2 wanapigana, siku 3 wanapigana. You know, ilikuwa imeishi hivyo. But since Museveni aingie, Uganda has been peaceful from that particular moment. Hata nyinyi mkisema huku amekataria in power, amekaa kaa, he is a dictator, but to Uganda, he is a good man. The same thing happened to Rwanda. Mimi nikajiambia kwa akili zangu, hey, Rwanda wanakuanga amekalia. I went to that particular country. It is built by Kenyans. In fact, a lot of investors there talk about Equity, talk about M-Pesa, Safaricom. You know, a lot of investors are from Kenya. But when you get into that particular country, Rwanda is magnificent. Rwanda is peaceful. Rwanda is orderly. Nyi mko huku mnasema dictator, dictator, but ai, hiyo nchi ni kama Ulaya jamani. Ai, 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 system. Wewe ushaiona nduthi inaenda na speed ya chini, ikifika mahali kuna bump ina slow down, ikifika kwa traffic light inasimama, ina chill. Ushaiona place nduthi ni orderly? Place wewe ukiwa umebebwa na bodaboda lazima uvae hiyo helmet. Wewe ulivaa helmet ya nduthi lini? Na uko hapo bado unachongoa nchi zingine ni madikteta. I think dictatorship should be dictated. We want a dictator who is giving us peace and development and a good environment to invest. But we don't want a good dictator or a dictator who is killing our people, killing our children, but no development, no nothing. Sasa hao ndio tunaita the real dictator. Lakini unajua sasa nyinyi kaukweli huanga inawasinya, hamtakangi kusikia. Yaani ukweli inawafinya mahali place fulani hamtaki kusikia. Anyway, it is what it is.